Welcome once again to African Gulf Adventure. My name is Sam. So guys, hii nyumba ya ng'ombe nilikuwa nimepeana kazi nikiwa Gulf. Nikasema itengenezwe. Though mwenye alitengeneza, yenyewe alitengeneza nyumba smart. Iko strong mpaka saa hii. Iko strong sana but shida penye iko ni hii nini hapa chini. Nafaa nifanyie renovation, si kuitoa renovation. Nitoe kidogo tu, niko na homa hapa hivi. Mama niko nayo hapa. So nataka kuifanyia renovation. At least huku chini like hiyo maji ikimwagika isikuwe inabaki huku. Hiyo maji ikimwagika ikuwe like inamwagika inatoka inaenda. At least ng'ombe ikiingia, ukitoa asubuhi, ukitoa hiyo uchafu, alafu inabaki kama iko clean. Saa hii unajua saa hii kuna harufu hapa sababu ya hii maji yenye imesimama hapa. Nitawaonyesha hiyo maji penye imesimama. Saa hii kuna harufu na saa hii mvua inanyesha. So hapa ndani hakuna mvua inanyesha huku ndani. Huku ndani iko sawa. Naona zinakaa hapa hivi ziko sawa. Hakuna shida yoyote hapa. Ni hapa chini tu peke yake hapa. Ndio nafaa nifanyie renovation. After that ndio nione vile kutakuwa. Hiyo ndio kazi nataka kuanzia sasa. Ndio nataka kuanza nayo. Hii nyumba ya ng'ombe nitengeneze ikuwe kabisa. From there ndio nifanye kitu ingine tena. Saa hii mvua inanyesha. Saa hii ni around 3 o'clock. So niko na homa. Nilifika Kisii homa ikaingia, so it's life. Itabidi tu tumezoea, unavumilia. Yeah. Acha niwaonyeshe hapa chini. Ukiangalia hapa nje mvua inanyesha. Saa hii mvua inanyesha. Saa hii kunanyesha sasa. This the inaitwa aje rainy season. Na hii ni December. Mvua ya December. So mwenye alitengeneza hapa by the way iko sawa. Mwenye alitengeneza hapa alitengeneza poa. Na kutoka nje iko sawa. Shida penye iko ni hapa ndani. Hapa. Hapa sasa ndio nafaa nitoe nini yote kabisa. Kutoka huko juu. Vile nakaa mkono nimekuwa nikifanya kazi. So nafaa nitoe kutoka huko juu kwote hivi hapo chini peke yake. Then hiyo mchanga yenye iko chini niitoe niweke mawe. From there hiyo mawe sasa ndio itasaidia. Alafu hapa katikati nitengeneze kitu kama yani nachimba hapo hapo katikati, at least hiyo maji ikimwagika inaenda hivi na inakuja hivi, inateremka inatoka hapo nje. Inaenda nje sasa, inaenda kwenda nje. At least itakuwa poa. Ndio isikuwe like inasimama huku sasa, unaona inasimama huku, alafu inafanya huku ndani inanuka. At least ng'ombe itakuwa poa ya. So hiyo ndio kazi yenye nitafanya huku. Tomo alitengeneza hapa nayo alitengeneza smart. It's a strong structure. Si kitu yenye nini inatingika rahisi hivyo, ni kitu yenye iko ngumu. Alitengeneza nyumba smart, so tutatoa tu hapo. At least itakuwa poa. Ng'ombe aache kunukiwa. Ikitolewa asubuhi ikienda nje, unapangusa hapa hivi vizuri, inakuwa poa. Yeah. So hiyo ndio kazi nitafanya. Though shida ni mvua. So unapata nimeanza kufanya kazi then mvua inaingia. So hautaweza kufanya kazi kama kuna mvua. But let's see. Toa hii mawe yote hapa hivi. Hii mawe tulikuwa tumetoa kitambo. Imeishi hapa. Nataka kutoa yote and then ipepe kwenda juu. Kwenda huko. Twende nyumbani. Tengeneze hiyo nini? Tengeneze nyumba yake. Hey, kazi. This is the kind of vacation now ya ushago. Lazima ufanye kazi. Lazima mtu afanye kazi. Sipotosha, nitatoa hizi vitu hivi. Niangalie huko ndani. But I think hii mawe itatosha. Hapa chini kuna mawe mingi sana. So yeah, let's do it. Leo niko kazi. Leo niko kazi. Naona nimevaa nguo ya kazi. Leo niko kazi hapa hivi. To remove all these stones here. Tuone vile itakuwa. Maybe it will take like 3 days. Tamalizana nayo. Nitakuwa nimetoa hapa, nimeenda nyumbani. I look for somebody, for one person. Mwenye atakuwa ananisaidia kubeba kwenda nyumbani. Ni vile leo ndio nimeanza, that's why. Nimeona ngoja nikuje niangalie kwanza hii mawe nione kama iko. Then after that I look for someone mwenye atakuwa ananisaidia kubeba kwenda nyumbani. After that tutengeneze na yeye. Nataka kuna nini imewekwa chini nataka kutoa and then nafanya tu renovation, sipomoi yote. I just do renovation then, yeah, kila kitu itakuwa sawa. So wacha tufanye kazi, tuache kuongea mingi, tufanye kazi. Guys, umeona niliwaambia hapa kulikuwa na mawe hapa. Shatoa sasa. This for today. Mimi sikuangi, wanasemanga aje, masreking. Ukikuja ushago unafanya kazi kama uko ushago. Kuna kuringaringa hapa. Nishafanya kazi. Zilikuwa hapa nishatoa. So nimeweka hapa. Paita hapa kuna mawe mingi sana huku. Ukitaka kujenga nyumba, jenga. Unaona kuna ingine hapa. Kuna ingine huko chini. Hapo hiyo. Kuna ingine hapo hiyo. Kuna kubwa kubwa. To msiniulize mbona sijajenga. Ukitaka kujenga there is a lot of materials here. Kuna hii ni mawe yote hii. Hii hapa hivi. So hapo ukitaka kujenga kuna materials mingi sana. Hiyo natoa mawe alafu najenga na nyumba. Natafuta watu wana nini? Watu wa kupasua. Pasua. Naona hata hii bado. Naweza toa nichukue huko juu. Bado hii iko sawa. So kuna mawe sana hapa mingi sana. Hata hapa hivi hapa chini. So this one is for today. Nishamaliza kazi ya leo. So kesho sijui nitakuja niokote zingine zikuwe mingi. By the way, the reason why nilikuja hapa kutoa peke yangu ni ile niliona like unajua sometimes you have to, lazima ujipange ndio usitumie pesa mingi. So ningeleta mtu hapa tutoe mawe na ilikuwa tu rahisi tu kutoa. Inakuwa like lazima ulipe mtu. So niliona wacha nikuje nitoe peke yangu then ikishakuwa mingi ndio nitafute mtu akuje tubebe na yeye. Sitaki kupea mtu kazi ati akuje kubeba peke yake. Nataka akuje tubebe na yeye. Yeah. Tuchukue nyumbani alafu after that ndio nitengenezee nyumba ya ng'ombe. At least ikuwe mzuri. Iache kukaa mbaya. Iache kukaa na hiyo nini ndio at least hata ukitoa hiyo nini yake hiyo uchafu yake hivi unaosha hapo inakuwa sawa. Yeah, so this one is for today. Tomorrow maybe I'll come then niongeze ingine itoshe. After that ndio nitafute mtu tubebe na yeye siku ingine. From there niende nitengeneze hiyo nyumba. Itakuwa better. Yeah. So stay tuned until next time. Bye bye. This was my outfit. Hii ilikuwa outfit yangu. To sasa hii nilienda nikatoa gumboot. Nilikuwa nimevaa gumboot, so this was my outfit. Hizi tumbuzi na tung'ombe nichukue huko sababu hazifai kunyeshewa, mvua inataka kunyesha. Iko almost. So like 20 minutes from now mvua imenyesha hapo. So ndio nikaona nikuje nizichukue. Nyumba naona kuna mawe bado. Kuna mawe mingi huku. So soon tutajenga. Tutajenga, tutakuja tupasue tujenge nyumba. So wacha nichukue tung'ombe nyumbani. Ndo sinyeshewa hapa. Na hiyo inaniangalia. Najua inafaa kwenda nyumbani. So guys, wacha tukutane next time. Leo nakaa mchafu sababu lazima nifanye kazi. Huwezi kaa msafi kila wakati. Sometimes lazima uonekane mchafu kidogo. So wacha tuonane next time. Acha nimalizie hapa and then kesho nikuje nijaze and then tukianza kutengeneza I'll do another video. At least mtaona. Yeah.